Wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, watukufu wa Islamu, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu Waislamu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqad faza almuttaquna, na bila shaka wamefaulu wacha Mungu. Watukufu wa Islamu, hotuba yetu ya leo tutayaangalia maswali matano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuuliza mwanadamu, na mwanadamu katika kuulizwa maswali hayo matano na Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtaka mwanadamu ayajibu, kwa sababu mwanadamu yeye ni kiumbe ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hataweza kutoa majibu yaliyokuwa sahihi. Anayeweza kutoa majibu yaliyokuwa sahihi ni yule aliyemuumba mwanadamu, ambaye ndiye anayemjua mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuuliza mwanadamu, wewe ni nani? Swali la kwanza. Swali la pili akamuuliza, wewe umetoka wapi? Umetolewa wapi? Swali la tatu akaulizwa mwanadamu, uko wapi? Swali la nne akaulizwa mwanadamu, unapelekwa wapi? Na swali la tano akaulizwa mwanadamu, je, huko unakopelekwa, ukishapelekwa ndiyo umekwishapelekwa? Hakuna tena jambo lingine? Haya ni maswali matano ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuuliza mwanadamu. Mara nyingi sana akiulizwa mtu, wewe ni nani? Kama ni mwanamume atasema mimi ni Suleimani, ikiwa jina lake ni Suleimani, na akiwa ni mwanamke na jina lake ni Fatima atasema mimi ni Fatima. Wamejibu vyema, lakini hawajaweza bado kueleza kwa ufasaha kwamba mimi ni nani. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina mtu anaweza akalibadilisha na jamii inayomzunguka mtu huyo ikakubali mabadiliko hayo. Lakini jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomueleza mwanadamu kwamba wewe ni nani, mwanadamu hawezi hata kwa sekunde moja akabadilisha, atabakia hivyo hivyo alivyoelezwa na Mola wake kwamba yeye ni nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia mwanadamu kwamba wewe ni nani. Katika sura ya 23 Al-Mu'minuna aya 12 akamwambia, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza baba yenu Adam alayhi salatu wassalam kutokana na udongo uliokuwa safi, udongo wa sulala. Qur'ani imekwenda kutaja mpaka jina la udongo uliotumika kumuumbia mtu wa kwanza kwamba ni udongo wa sulala. Udongo wa sulala, wataalamu wa mambo ya udongo wanauita clay soil. Hii ndiyo sampuli ya udongo iliyotumika kumuumbia mtu wa kwanza, baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Na Qur'ani ikaenda kueleza mpaka katika tabaka la ardhi unapopatikana udongo wa sulala, kwa sababu ardhi ina matabaka mengi na kila tabaka la udongo lina jina lake. Katika sura ya 15 Sura Al-Hijri aya 28 mpaka 29, Qur'ani ikaeleza udongo wa sulala unapatikana wapi. Ikasema min hamain masnuni, katika matope yaliyokuwa meusi, yaliyovunda, yanayonuka. Hapo ndipo unapopatikana udongo huo wa sulala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika wakaja katika mgongo huu wa ardhi, walikuja na chombo cha kuubebea ule udongo wa sulala, wakauchukua Zikatiwa ndani ya kile chombo. Kisha kile chombo kikiwa ndani yake kina ule udongo wa sulala, kikahamishwa, malaika wakakibeba kile chombo, ukahamishwa udongo kutoka katika mgongo huu wa ardhi ukapelekwa katika ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Udongo wa sulala unapatikana hapa katika mgongo wa ardhi, na anayetakiwa kuumbwa kutokana na udongo wa sulala anatakiwa aishi hapa katika mgongo wa ardhi. Kwa nini asimfinangie hapa hapa? Kwa nini asimtengenezee hapa hapa? Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamuonyesha mwanadamu mapema ajitambue, ajielewe ya kwamba yeye ni kiumbe wa hijra, wa kuhamishwa hamishwa. Na hijra yenyewe inakuwa ni voluntary hijra, ni hijra ya lazima. Akipenda atahamishwa, asipopenda atahamishwa, akitaka atahamishwa, asipotaka atahamishwa. Udongo ulihamishwa kutoka katika ulimwengu huu ukapelekwa katika ulimwengu mwingine usiokuwa huu. Kisha malaika wakawenda kukiweka kile chombo pale walipotakiwa kukiweka, wakakiweka. Basi kilipofikishwa kile chombo haikuwa wakati ule ule tu akafinangwa pale pale, la, palipita muda. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika wautie maji ule udongo, wakautia maji ule udongo. Ule udongo ndani ya kile chombo ulikuwa unageuzwa geuzwa, unahamishwa kutoka steji moja unapelekwa steji nyingine, unahamishwa kutoka steji moja unapelekwa steji nyingine. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anazidi kumwonyesha mwanadamu atambue ya kwamba yeye ni kiumbe wa hijra, wa kuhamishwa hamishwa kutoka mahali pamoja na kupelekwa mahali pengine, na kuhamishwa kwenyewe kunakuwa ni kuhamishwa kwa lazima. Udongo ulikuwa unachekechwa, takataka zote zisizotakiwa zilikuwa zinaondolewa. Ni kama uchimbaji wa dhahabu, ukishachimbwa ule udongo unachekechwa hatua kwa hatua, takataka zote zinatolewa ipate kubakia dhahabu safi, kisha inachukuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akamfinanga baba yetu Adam alayhi salatu wassalam kwa udongo ule wa sulala. Alikuwa hana tofauti yoyote na sanamu na udongo. Dongo lilikuwa haliwezi kusema, haliwezi kuona, haliwezi kusikia, haliwezi kunusa, halikuweza kuinuka na kukaa kama ulivyokaa, halikuweza kusimama kama nilivyosimama, halikuweza kutembea, halikuweza kugeuka nyuma, kulia, kushoto, halikuweza, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya lile dongo yuhyi, akaja akaingiza uhai. Ulipoingizwa uhai ndani ya lile dongo, dongo likapuliziwa roho, roho ambayo inatokana na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ilmu yake na hikma yake. Dongo likaweza kuona, likaweza kusikia, likaweza kuinuka, kusimama na kutembea. Harakati zote zikapatikana ndani ya lile dongo. Watukufu wa Islam, wewe ni nani? Mimi ni nani? Yule ni nani? Mimi na wewe na yule ni kipande tu cha udongo wa sulala kilichokuja kuchukuliwa katika ardhi. Na sasa hivi kipande hiki cha udongo kinatembea juu ya udongo, kinalala juu ya udongo, kinaamka juu ya udongo, na itafika mahali kipande hiki cha udongo, thumma amatahu fa akbara, kitafishwa, kitarudishwa tena kwenye udongo. Thumma idha shaa anshara, kisha akipenda kitatolewa tena kile kipande cha udongo kutoka ndani ya udongo kama kilivyotolewa mara ya kwanza. Watu wa kemia wamekubali ilivyosema Qur'ani ya kwamba mtu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, wamekubali. Ushahidi wa kwanza ni kupatikana kwa elementi za kiardhi ndani ya mwili wa mwanadamu, na elementi hizo hazipatikani sehemu nyingine yoyote isipokuwa zinapatikana ardhini tu. Katika mwili wa mwanadamu kuna Kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinc na kadhalika na kadhalika. Hizi ni elementi za kiardhi, ni chembe chembe za kiardhi, na katika mwili wa mwanadamu zipo kukuonyesha wewe ni nani, mimi ni nani, yule ni nani, mimi na wewe na yule. Ni kipande cha udongo tu kilichotolewa kutoka katika udongo, na kinatembea juu ya udongo, kinalala juu ya udongo, kinaamka juu ya udongo, na itafika mahali kipande hiki cha udongo kitarudishwa tena kwenye udongo kilichochukuliwa. Katika ardhi haipungui ardhi. Kile kiasi kilichochukuliwa katika ardhi cha udongo ndiyo kiasi kile kile kinachorudishwa katika ardhi. Ushahidi wa pili, mwili wa mwanadamu unajengwa na vitu vya kutoka ardhini. Kwa kuwa unanasibiana na ardhi, Mwenyezi Mungu amekwenda kufanya kwamba mpaka vile vitu vinavyoujenga mwili wa mwanadamu navyo pia vinatoka katika ardhi, kumuonyesha mwanadamu apate kujijua kwamba yeye ni nani, yeye ni udongo. Mwili wa mwanadamu unahitaji protini, mwili wa mwanadamu unahitaji carbohydrate, unahitaji mafuta, unahitaji vitamini, unahitaji madini ya aina mbalimbali, unahitaji maji, sukari, chumvi, oxygen. Vitu vyote hivi vinapatikana chini ya ardhi. Ndiko alikotolewa mwanadamu na ndiko anakorejeshwa mwanadamu na ndiko atakapotolewa tena kwa mara nyingine huyo mwanadamu. Ushahidi wa tatu, vitu vyote anavyovitengeneza mwanadamu vinavyonasibiana na mwili wake. Kimoja kinachonasibiana na mwili wa mwanadamu kisichotokana na ardhi. Nguo yake ni pamba, inapandwa chini ya ardhi, ndiko alikotoka mwanadamu. Gari yake, meli yake, baiskeli yake, ndege yake, treni yake, trekta lake ni chuma kinachimbwa chini ya ardhi, na ndiko alikotoka mwanadamu. Na hata nishati ya kuendesha vyombo hivyo, petroli, diesel, grisi, oil, vyote vinatoka chini ya ardhi, ndiko alikotoka mwanadamu na ndiko anakorejeshwa mwanadamu. Ikiwa vitu vyake vyote mwanadamu anavyovitumia vinavyonasibiana na mwili wake kwamba vinatoka chini ya ardhi, na akiwa yeye ni kipande cha ardhi, tukichukue kipande hiki cha ardhi tukipeleke maabara tukakipime, tuone tutapata nini ndani ya mwili wa mwanadamu. 80% ya mwili wa mwanadamu ni maji. Maji yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maji, tutapata lita 20 za maji. Lita 20 za maji ni shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna mafuta. Mafuta yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakikusanywa yakipelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni, tunapata mche mmoja shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya mkaa. Mkaa uliopo ndani ya mwili wa mwanadamu ukikusanywa ukapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza penseli, tunapata penseli moja shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya chuma. Chuma kilichopo ndani ya mwili wa mwanadamu kikikusanywa kikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza misumari, tunapata msumari mmoja mdogo shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya chokaa. Chokaa iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza rangi, itapatikana rangi kama mchote mmoja tu wa brashi, itakuwa imekwisha. Rangi ya kiasi kama hicho dukani itauzwa shilingi ngapi? Katika mwili wa mwanadamu kuna madini ya phosphate. Phosphate iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa katika kiwanda cha kutengeneza vibiriti, tunapata njiti 120, ni sawasawa na vibiriti vitatu. Shilingi ngapi? Huyo ndiye mwanadamu. Vitu vyote vyauzwa dukani, akipewa mtu shilingi 5,000 fedha halali ya Kitanzania akanunue, ananunua na chenji inarudi. Ndiyo maana alipokuwa katika steji ya dongo, Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, fa idha sawaitahu wa Msilisujudie hili dongo. Sawa sawa. Kisha wanafakhtu fihi min ruhi, nilipulizie roho itokanayo na mimi. Hapo ndipo faqa'u lahu sajidina, ndipo muliangukie na kulisujudia. Amri ya kusujudiwa mwanadamu ilikuja baada ya lile dongo kupuliziwa roho. Kumbe kilichokuwa na thamani katika mwili wa mwanadamu ni roho, sio mwili. Na ndiyo maana uhai ukiondolewa, roho ikatoka, likabakia dongo tupu, watu hufanya haraka sana mchakato wa kulirejesha tena katika tumbo la ardhi lilikotoka. Wewe ni nani? Mimi ni nani? Yule ni nani? Mimi na wewe na yule ni kipande tu cha udongo, ni kipande tu cha ardhi kilichotolewa kutoka katika ardhi, kinalala juu ya ardhi, kinaamka juu ya ardhi, na itafika mahali lazima thumma amatahu fa akbara, ni lazima kipande hiki cha ardhi kifishwe, kirejeshwe tena katika ardhi. Thumma idha shaa anshara, kisha akipenda Mola atakitoa tena. Panatakiwa mazingatio hapa. Hapa panatakiwa mazingatio. Mbona wanakwenda kumzika, wanakwenda kumfukia? Si mpenzi wao huyu? Pengine mtu ni baba yake, ni mama yake, ni mkewe, ni mtoto wake. Inakuwa hivyo ni kwa sababu kile kilichokuwa na thamani ndani ya mwili wa mwanadamu hakipo tena, kilichobakia hakina thamani, ni lazima kirudishwe tena kule kule kwenye asili yake kuliko kilikotoka. Alhadithu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmun yantafi bihi au waladun salihun yad'u lahu, muttafaqun alayhi. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, pindi atakapokufa mwanadamu basi majambo yake yote yanakuwa yamekatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu tu akiwa nayo hayo yatamsaidia. Sadaqatun jariya, kama alitoa sadaka yenye kuendelea, kujenga msikiti, kujenga madrasa, kuchimba kisima, kupanda mti wa matunda au wa kivuli na kadhalika na kadhalika. Hizi ni katika sadaqatun jariya. Hata ukiondoka katika dunia, katika akaunti yako inaingia. Na uelewe ya kwamba ukiuanzisha uovu katika dunia ukaondoka ukauacha, pia kwenye akaunti yako inaingia. Au ilmun yantafiu bihi, au ilmu yenye manufaa, ukasoma ukasomesha, alafu ukaondoka katika dunia, uliowasomesha na wao wakasomesha, kwenye akaunti yako inaingia. Au waladun salihun yad'u lah, au mtoto mwema mwenye kuwaombea wazazi wake. Atapatikana vipi mtoto mwema bila ya kuandaliwa? Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun, fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa aliumbwa asili yake kutokana na udongo, tumeona na Qur'ani imeutaja udongo uliotumika kwamba ni udongo wa sulala, na wataalamu wa mambo ya udongo wanauita clay soil. Hii ndiyo sampuli ya udongo iliyotumika kumuumbia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Watukufu wa Islamu, Alikuja Myahudi mmoja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammadi, hivi mtu akifa akazikwa ndani ya kaburi lake, ardhi inaozesha, inasambaratisha kiwiliwili chake chote na mifupa yake yote inakuwa ni yenye kuoza? Mtume akamjibu sallallahu alaihi wasallam, yule Myahudi akamwambia, la, isipokuwa mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule hauozi, unabakia. Yule Myahudi akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, umesema kweli Muhammad. Akaondoka, akageuka, akaenda zake. Sasa hivi wanasayansi na madaktari wa karne ya 20 na 21 ndio wamekuja kulijua jambo hili kwamba mwanadamu anapokufa akazikwa ndani ya kaburi lake, ardhi inasambaratisha, inaweza ikasambaratisha kiwiliwili chake chote na mifupa yake yote, lakini ule mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo ule hauozi. Ndio wamekuja kujua sasa hivi. Mfupa huu Mwenyezi Mungu anauumba wiki ya 5 tokea kutunga kwa ujauzito katika tumbo la mwanamke. Kipindi hiki madaktari wanakiita primitive streak. Mwenyezi Mungu ndo anauumba ule mfupa. Mfupa huu kisayansi, kibiolojia, kidaktari unaitwa coccyx. Unakuwa na vifundo vinne. Hauna tofauti yoyote mfupa huu na ule mfupa wa katikati wa mwiba mkubwa wa samaki, unakuwa vile vile, unakuwa na vifundo vifundo, pingili pingili. Mfupa huu mwanadamu katika kuumbwa kwake katika tumbo la mama yake utakwenda kuchomekwa baina ya mfupa wa mwisho wa shingo na mfupa wa mwisho wa uti wa mgongo, ndio unakwenda kuwekwa pale. Mfupa huu unaitwa lubu dhanabi, Kiswahili unaitwa mfupa ndugu. Kibiolojia, kidaktari, kisayansi unaitwa coccyx. Kazi ya kwanza ya mfupa huu, mwanadamu akizaliwa akija katika mgongo wa ardhi, akishafikia balighe, mfupa huu unarekodi maneno yote atakayosema mwanadamu katika kinywa chake, yawe ya kheri au ya shari, yanarekodiwa pale. Kazi ya pili ya mfupa huu ni kubakisha kivuli cha mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Kokote atakapokwenda, mfupa huu unabakisha kivuli chake, na tendo lolote atakalolitenda mwanadamu, liwe la kheri au la shari, mfupa huu unabakisha kivuli chake. Kivuli hiki kinatakiwa ardhi kesho yaumul kiyama ikipeleke kwenye mahakama ya Mola, ikamtolee ushahidi mwanadamu. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapoiambia ardhi imuonyeshe mwanadamu yale yote aliyoyatenda katika mgongo wa ardhi, na ardhi mpaka mwanadamu mwenyewe atasema malaha, ina nini leo ardhi, mbona inaniumbua? Yaumaidhin, siku hiyo, tuhadithu akhbaraha, ardhi itaeleza habari zote alizozitenda mwanadamu katika mgongo wa ardhi. Bi anna rabbaka auhalaha, hakika Mola wako ataiambia ardhi muonyeshe, na ardhi itamuonyesha. Imetumika fi'li ya auha, ni kitu kilichofichwa sasa chafichuliwa. Wanasayansi wa Kijerumani wamevumbua kamera inaitwa 3D X-ray katika teknolojia ya hologram. Baada ya salati Ijumaa tukiswali sote twende majumbani kwetu, msikiti ufungwe, asibakie mtu hata mmoja. Ikiletwa 3D X-ray, ikiwekwa hapa, ikipigwa picha hapa, sote tutaonekana, sio kwenye kioo.
Tutaonekana hivi hivi tumekaa kwenye safu. Kile kivuli kile ambacho ardhi inakihifadhi kikamtolee mwanadamu ushahidi kesho yaumul kiyama. Teknolojia za sasa za karne ya 20 na 21 wanakipata, wanakuona. Na kama kulikuwa na mtu anamtafuta hapa, wataona alikaa safu ya ngapi. Alipotoka watapiga milango yote picha, wataona alitokea mlango huu, mpaka ulipo watakukuta, watakukamata. Hili jambo linafanyika katika mgongo wa ardhi hivi sasa. Watukufu wa Islamu, kazi ya mwisho ya Kositi ndiyo pale ilipo ile code number ya ufufuo, ile password iko pale ya ufufuo, namna ya kutoka kaburini. Sasa itakapotakiwa kutoka kaburini, tutatoka kaburini. Ile password yake iko pale katika zile kositi. Kumbe katika wiki ya tano Mwenyezi Mungu aliumba kwanza ufufuo, kwamba huyu tunayemuumba akikamilika, tunataka thumma amatahu fa akbara, tunataka afe atuweke kaburini. Thumma idha shaa anshara, kisha tunataka tumtoe kaburini, tumrejeshee kiwiliwili chake na uhai wake na roho yake, akasimamishwe kwenye mahakama ya Mola, akalipwe mema yake na mabaya yake. Atatokaje? Wiki ya tano aliumba ufufuo. Watukufu wa Islamu, sasa hivi hili ni jambo ambalo wanasema ni teknolojia ambayo ni ndogo tu wanafanya. Walipokuwa wanamkumbuka mtu wao Tupac, waliweka jukwaa kubwa kwenye uwanja mkubwa, wakapanga vyombo vya mziki, wale wenzake wote alioimba nao walikuwepo pale, kila mmoja kwenye chombo chake. Maiki moja haikuwa na mtu. Walipoichukua 3D X-ray wakaipeleka kaburini kwa Tupac, wakapima umbali wa kutoka kaburini mpaka juu ya jukwaa. Walipowasha, dunia mzima walishuhudia Tupac, walimuona amesimama pale kwenye ile maiki, wakaimba naye sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutakuonyesheni ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali na katika nafsi zenu mpaka ije kuwabainikia ya kwamba yote yaliyosemwa na Qur'ani ni haki. Ikiwa mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu anaweza kumuonyesha mwanadamu mwenzake kwa kutumia 3D X-ray katika teknolojia ya hologram na watu wakamuona hali ya kuwa amekufa yuko kaburini. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema ya kwamba atawafufua wafu kutoka makaburini, si zaidi minha khalaqnakum, kutokana na udongo tulikuumbeni, wa fiha nu'idukum, na katika udongo tunakurejesheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kwa mara nyingine tutakutoeni, sio tutakuumbeni. Tayari mfumo wa kutoka kwenye kaburi umekwishaandaliwa. Wiki ya tano, password yake ipo katika zile kositi. Qur'ani imezitaja katika sura ya 17 Bani Israila aya 13, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Kila mwanadamu tumemwekea kwenye kiwiliwili chake chombo kinachoonyesha mema yake na mabaya yake. Kiko wapi? Twairahu, twair ni juu, ni huku. Qur'ani ikasema fi unuqihi, katika mfupa wake wa shingo. Unapoteremka kule chini, ule mfupa wa shingo unakwenda kuungana na mfupa wa uti wa mgongo. Pale hapa chini ndiyo zimepangwa zile coccyx. Mwanadamu ametengenezwa katika sayansi ya hali ya juu, hawezi kumkimbia Mola wake. Kila kitu chake na jambo lake limedhibitiwa. Kwa hiyo pale, ayahsabu linsanu an Najmaa idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Hivi anafikiria mwanadamu tutashindwa kuikusanya mifupa yake? Hatushindwi. Bala qadirina ala an nusawiya banana, hatutasijanisha za huyu tukapeleka huku na za huyu tukapeleka huku, kila mtu atapewa zake. Hapa ndipo walipokuja kugundua kitu kinaitwa fingerprints. Hata miaka 100 bado kutoka wamejua hilo. Kisha katika ile mifupa ikishakusanywa, Mwenyezi Mungu ataumba pale matabaka matatu: ectoderm, endoderm na mesoderm. Nini kazi yake? Hizi ndio zitakazorudisha nyama na kuivalisha ile mifupa. Kisha Mwenyezi Mungu yuhyi, atarudisha uhai. Ikisharudishwa uhai, litapulizwa parapanda, roho zote zitatiwa katika lile baragumu. Kila roho itakwenda kuingia katika mwili husika wa mwanadamu wa kiumbe, kama vile maji yanavyoingia unapokunywa katika kiwiliwili chako. Haya tuyazingatie. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu.